Now, Farouk Kibet, a powerful personal assistant to President William Ruto, seems to having a solution on what's happening in our schools lately. Listen to him.
Jambo tunataka tuulize halmashauri ya mashule na sponsors ya shule, canteen ambaye inawekwa kwa compound ya shule, mimi kwangu nataka kusema iondolewe, kwa sababu ndio wenye kuuza viberiti, kuuzia watoto kuchoma shule. Kama wasichana wameanza kuwa wenye kuchoma wasichana wengine, wamechoma watoto pale, na nilipouliza tukapata ni wasichana wamechoma wasichana. Sasa taifa imepotea. Naombea watoto wetu, shetani ashindwe. Wakristo tuseme shetani ashindwe, sababu tunataka kulea watoto kwa njia ya Ukristo. Watoto wasipokuwa discipline, sisi ndio tumeharibu watoto. Unakuja mkutano kama huu, badala ya kuzungumzia umati kwa heshima, unaanza matusi na watoto wako. Hivyo ndivyo watoto wanapeleka tabia hiyo mpaka kwa mashule.